Jambo la kwanza, muamini. Jambo la pili, mtegemee. Jambo la tatu, weka uzito wako wote na yeye atakubeba katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Twende kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili inasema hakika. Mwambie jirani yako hakika. Mwambie tena hakika. Mwambie tena hakika. Hakika ni neno la Kinazaria ambalo Kiibrania lilikuwa linamaanisha wavu wa usalama. Wavu wa usalama huu ulikuwa ni kama vile wangapi wanajua bembea za watoto? Zile bembea, kile kitako kile ndicho kilikuwa kinaitwa hakika. Kwa hiyo Biblia inasema kile kitako ndio kinaitwa hakika. Manake mtu mwenye imani anapoweka mtoto kwenye kile kitako, mtoto amekuwa na uhakika. Hata ukamrusha akaenda mpaka pale, atarudi analia, atarudi anacheka, atarudi anacheza, kwa sababu yuko kwenye hakika. Haleluya. Sasa imani ya Kikristo hatuingii tu kwa sababu wazazi wameamini, kwa sababu mjomba ameamini, kwa sababu naingia kanisani. Imani ya Kikristo lazima uwe na hakika. Haleluya. Haleluya. Sasa katika wenzetu waliotutangulia, tunaona baadhi ya wenzetu walipata uhakika wapi? Tunamwona Ibrahimu. Ibrahimu amepata uhakika wa imani pale alipotokewa na malaika. Akamwambia, toka kwenye Uru wa Kaldayo, nenda kwenye nchi nitakayokuambia. Tangu alipokutana na malaika, Ibrahimu akajenga uhakika wa imani aliyoibeba katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa sababu ya uhakika wa imani, na kwa sababu ya uhakika wa malaika, Ibrahimu piga ua hatamwacha Jehova, maana alipata hakika. Haleluya. Haleluya. Tunamwona Yakobo, yeye alipata uhakika wa imani baada ya alipolala usingizi, akaota ndoto, akaona malaika wanapanda ngazi, glory, na kushuka, akaona wanapanda wanashuka, akaona anapanda, akaona anashuka, akaona anapanda, akaona anashuka, akaona anapanda. Yakobo alipoamka akaona, akasema, mahali hapa nimemuona Bwana, mahali hapa nitatoa fungu la 10, mahali hapa Mungu akinilinda, akinipa mavazi, nikaenda kwa amani, nikarudi kwa amani, nitatoa zaka. Tunamuona Yakobo tangu hapo akapata hakika ya imani yake baada ya kuota ndoto kutoka kwa Jehova. Kama sawa sema sawa, kama sawa sema sawa, sema sawa. Alipata hakika. Yeye alipata kupitia ndoto. Tuna wengine ambao wamepata uhakika kupitia uponyaji. Baada ya mkutano kama tunaoandaa, baada ya maombi kuendelea watumishi, kuna watu pepo zitaondoka. Anajua alikuwa anasumbuliwa na subiani. Subiani yakiondoka, anapata hakika ya imani kwamba Yesu alichomoa pepo na hivyo hawezi kutoka kwa Yesu kamwe. Amepata hakika. Kama sawa sema sawa, Gloria. Kama sawa sema sawa. Kama sawa sema sawa. Ndio maana Yohana anasema kila aliye na mwana akosi ushuhuda. Manake kila aliye na mwana amepata hakika. Woo! Kama sawa sema sawa. Kila aliye na mwana amepata hakika. Hebu mwangalie jirani yako, mshike mkono jirani, mwambie una uhakika wa Yesu au unatuchanganya hapa? Haleluya. Muulize tena, mshike mkono, mwambie wewe una uhakika wa Yesu au unatuchanganya hapa? Haleluya. Wale ambao hawana uhakika ndio wanaleta matatizo makanisani, ndio wanaotuchanganya makanisani, ndio ambao wanaleta fedheha kanisani, ndio wanaleta hasara kanisani. Lakini waliokuwa na uhakika wanaleta shuhuda katika jina la Yesu hai. Mpe Yesu makofi tena, sema sawa. Kwa hiyo imani ya Kikristo lazima uwe na hakika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Na hii ni ya mtu binafsi na Mungu mwanangu.
Haleluya. Wapi Yesu amekutokea? Wapi umekutana na Yesu? Hapo ndio tunapata hakika. Sio umezaliwa tu kwenye wokovu. Tunazaliwaga kule. Tuache huko. Twende pointi ya tatu na kumalisha tumalize. Pointi ya tatu inaitwa bayana. Sema bayana. Sema tena bayana. Mtikise mkono mwambie bayana. Bayana ni tamko la mwisho ambao walikuwa wanatamka Wayahudi, ambalo hili walikuwa wanatamka majaji, mahakimu na watu wenye mamlaka kama wafalme, ambaye akisema kuanzia leo kichwa cha Yohana kikatwe, hakuna mbadala. Lile neno linaitwa bayana. Ni tamko la mwisho linalotamkwa na mtu mwenye mamlaka na uki bayana. Sasa maisha ya Mkristo lazima awe na bayana katika maisha yake. Katika safari ya Kikristo lazima uwe na bayana. Bayana ni tamko la mwisho la Mkristo ambayo linaegama upande wa Mungu, linaegamia kwenye upande wa Mungu bila kujali matokeo yake kwamba yatakuwa asi au yatakuwa chanya. Narudia tena, bayana ni tamko la Mkristo ambaye ni tamko la mwisho ambaye anatamka Mkristo, ambayo tamko hili bila kujali matokeo yatakuwa asi au yatakuwa chanya, lakini bayana hii inaegama upande wa Mungu aliye hai. Hii inaitwa tamko la bayana la mtu mwenye imani. Tunamwona Shadraki, tunamwona Meshaki, tunamwona Abednego wakati wameitwa kwenye kiti cha mfalme Nebukadneza anawaambia, kwa makusudi hamtaki kutumikia, basi nawapa shauri, likipigwa zomari, ikipigwa vinubi, basi mwanguke na kusujudia. Kama mtafanya hivyo, mtatupwa kwenye tanuru la moto. Shadraki na Meshaki na Abednego wakawa na tamko la mwisho ambayo kibibilia linaitwa bayana. Ni tamko ambalo linaegama upande wa Mungu bila kujali matokeo, watapata chanya au watapata asi. Shadraki na Meshaki na Abednego wakatamka bayana, wakasema hatutasujudia sanamu ya Nebukadneza. Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa, na asipotuokoa tuko tayari kufa, lakini hatutasujudia sanamu ya Nebukadneza. Ili tamko lao linaitwa tamko la bayana, bila kujali matokeo nini watapokea. Maisha ya Shadraka na Meshaki baada ya tamko hili nini kilitokea? Wewe na mimi ni shahidi. Wakapokea asi, wakakamatwa, wakatupwa kwenye moto. Nebukadneza akitegemea asi kwa watoto hawa, Mungu aliye juu, waliegama upande wao, waliegama upande wake, waliomtegemea wao, bila kujali maisha yao, bila kujali ujana wao, bila kujali future yao, bila kujali matendo yao, bila kujali nini wanapoteza, bali hawatapoteza Mungu. Kile kitendo cha kulalia, Mungu akajitokeza kama jua la asubuhi, akajitokeza kama malaika katikati ya moto, anaitwa moto lao, akawaponya Shadraka, akawaponya Abednego, akawaponya wakina Danieli. Hii ndio tamko la imani. Wakristo lazima wawe na bayana. Leo tumepoteza Wakristo wenye bayana. Anaitwa kwenye interview ya kazi, anaambiwa kazi hamna, lakini bosi anamuita chochoroni, anamwambia ukinivulia sketi nitakupa kazi. Na yeye anajiuliza sketi na Mungu. Mungu anakataa usivue sketi. Bosi anasema kazi ipo, lakini ukivua sketi nini kinatakiwa hapa? Kinapatiwa bayana. Mwanamke mwenye bayana atasema Mungu nayemtumikia, kama atanipa kazi atanipa, nitapokea. Sketi sitavua, na hata nisipopata kazi siko tayari kuvua sketi. Kama sawa sema sawa, kama sawa sema sawa, sema sawa. Inaitwa bayana. Haleluya. Inaitwa bayana, tamko la mwisho. Na hilo Mungu ndo anasubiri malaika watumwe. Hilo Mungu anasubiri aonyeshe uweza. Mungu anasubiri aonyeshe mamlaka. Mungu anasubiri aonyeshe muujiza aliyokuandalia katika jina la Yesu hai. Kama sawa sema sawa.
Leo Wakristo tumepoteza bayana. Ambia lakini mchungaji ajue, acha nivue sketi. Nitashuhudia tu nimepata kazi. Bosi, sketi unataka ipi, ya blue ya njano? Wewe unajua mwenyewe. Kesho anasema jamani, nimepata kibarua Tigo. Naomba, nashukuru kwa maombi. Mbingu inasema wapi? Iliyokupa Mungu au amekupa sketi? Ulikosa kinaitwa bayana. Uwe tayari kupata au kukosa, usubiri majibu kutoka kwa Mungu. Hii ndio inaitwa bayana. Unaumwa tilalila, wajomba wamekuja, mpelekeni kwa Mandondo. Mgonjwa anasemaje? Hapo tunataka bayana, tunataka bayana, tunataka bayana. Tamko la mwisho ambalo utamtamka mgonjwa litaegea upande wa Mungu bila kujali matokeo, utakufa ama utaishi. Tunataka bayana. Kwa hiyo wakati umelala unaumwa uko hai, sema mjomba, nasema nikupeleke kwa Mandondo, Land Cruiser liko pale na nguruma. Sasa utapona, utapona. Unaambia no mjomba, Yesu naye muamini ataniponya, na hata asiponiponya niko tayari kufa, maana kufa ni Kristo, kuishi ni faida katika jina la Yesu ali hai. Kama sawa sema sawa. Ili neno linaitwa bayana. Mungu akisikia tamko lako glory, anatuma malaika, anasema Gabrieli, nenda haraka kwa mgonjwa, maana amelithibitisha. Nenda kamponye, nenda kampe uzima, nenda kampe uhai, nenda kampe baraka, nenda kampe neema. Yu hai, analipa Yesu na change na baki. Kama sawa sema sawa, kama sawa sema sawa, sema sawa. Bayana. Haleluya. Simama juu tuombe.